Tumefunga ndoa ya serikali 2017, lakini tumeanza kuwa pamoja 2016. Lakini pia baada ya kupata mtoto 2018 ndio mgogoro ulipoanza wa kuniambia kwamba ndugu hawanitaki, hivyo nitoke kwenye hiyo familia yao. Lakini mimi nikamwambia familia ni mimi na wewe, siwezi kufanya nini? Kuondoka. Kwa hiyo mgogoro wetu uliendelea hivyo kwamba ndugu hawanitaki, ndugu hawanitaki mpaka sasa. Kaamua kuchukua hatua hizi mikononi mwake. Chanzo cha yote haya, kuna kesi ambayo ipo mahakamani ambayo kwa sasa tunasikilizwa na tumeshatoa ushahidi. Kwa upande wake ameshatoa ushahidi, maelezo yake na wakili wake, na mimi na wakili wangu, na ushahidi ambao pia nimeutoa mimi binafsi. Sasa ile kuonyesha kwamba ile nyumba tumeshirikiana mimi na yeye, hilo kwake ni hataki. Nilizungumzie kuhusiana na hiyo nyumba, anataka siku zote niondoke, na mimi siwezi kuondoka kwa sababu tumetafuta wote, na hilo ndio tatizo kubwa kuniambia mimi niondoke pale. Tuna mtoto mmoja, tunaishi nyumba ambayo tumetafuta mimi na yeye pamoja, nyumba moja, bado tunaishi pamoja. Sasa hivi tuna miaka 4 kwa sababu tumeanza kuishi 2017 mpaka sasa. Kiafya mpaka sasa najisikia kabisa mwili wangu upo vizuri, lakini pia kwa kutokana na afya yangu ambayo sioni kama iko vizuri, madokta wamenishauri pia watanirufaa kwenda Sekou Toure kwa vipimo zaidi. Kwa hiyo walinipa muda wa siku 3, baada ya siku 3 niende Sekou Toure. Wito wangu mimi ni kupaza tu sauti, tusirudi nyuma kwa matendo tunayotendewa, tukakaa kimya kwa sababu tu ya kusema. Yaani ni lazima tuzungumze, tupaze sauti kwa matendo haya ili kuweza kukomesha hivi vitendo.
Ndoa yoyote yenye ukatili wa kijinsia mnapishana na maendeleo. Kunapokuwa na migogoro, hamtaweza kufanya maendeleo, yawe ya makazi, yawe ya kusomesha, yawe ya kipato. Kwa hiyo niseme sisi wanaume huwa tukitenda ukatili tunaathirika zaidi ya mtendewa, kwa sababu hata unaweza kuona askari polisi anapita ukafikiri unakuja kukamatwa. Anaweza kuja mtu ukafikiri labda amejua. Kwa hiyo athari zake pia tunaathirika sana, sio kwamba aliyetendewa ndiye anaathirika peke yake.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.